Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yauma aljuma 12 saa, siku ya Ijumaa unao masaa 12, yani siku ya Ijumaa ina masaa 12. Minha saa, katika masaa hayo 12 liko jisaa moja. La yujadu abdal muslim, haimpiti mja Muislamu saa hiyo, yasalullaha fiha shay'an, akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo, illa atahu Allahu iyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa, atamtimizia yale maombi yake. Faltamisuha, basi litafuteni hilo jisaa, akhir saa baada al-asri, saa la mwisho katika wakati wa alasiri. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inalo jambo moja muhimu sana kwetu sisi katika siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutueleza kwamba katika siku ya Ijumaa yako masaa 12, lakini katika haya masaa 12 tunaoishi nayo kuna jisaa moja, jisaa ambalo mja Muislamu akikaa akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zake, Allah subhanahu wa ta'ala humtimizia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia tulitafute jambo hili, tuwe na wakati huo wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, na akatuambia wakati wenyewe ni mwisho baada ya swala ya alasiri. Yani ikishaswaliwa alasiri, basi pata faraha katika siku ya Ijumaa, kaa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala haja zako. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakuitikia maombi yako. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe na wakati huo, na Allah subhanahu wa ta'ala atujibu maombi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.